Mimi siungani na washabiki wanaotaka mwalimu afukuzwe.
Lakini kwa Simba kucheza vibaya unaungana nao.
Si kitu kinaonekana wazi.
Sasa najiuliza kwa nini mnang'ang'ania timu icheze vizuri wakati timu imefuzu? Kwani target ni je, timu ingecheza vizuri afu ingepoteza? Ingecheza vizuri, yani Simba ingekuwa na umiliki wa mpira 90 na nini, goli 1-0 Simba wametoka.
Ningemwona Chama karuka, Chama mpira tena kufanya hivi, hapo umefunga.
Ingekuwaje?
Lengo hapo hajatimia.
Swali langu labda mimi kidogo kabla.
Tunaanza kuwatazama wekundu wa Msimbazi Simba, mnyama Aha, ambako walipata sare lakini imeweza kuwapeleka kwenda wekundu
Chamazi.
Imekuwaje?
hao.
Eti wekundu Msimbazi Simba kiungo katoa tena jamani.
Ulisoma
Kiungo vipi asubuhi asubuhi kutunzana jamani?
Safi safi safi. Safi.
tuone mzee.
Take it, umefungua vizuri kipindi.
Hapa tuko wanne.
Hapana.
Hizo ngapi kwani?
Kafungua kipindi vizuri yake yote.
Okay.
Jamani YouTube wameona hii kitu jamani.
Okay, wameona.
Kipindi umefungua
Jumatano, Jumatatu ziko tano.
Ziko ngapi hizo?
Usizimezee mate hizi za kwangu.
kipindi umefungua vizuri yani.
Najua.
Cheki na Kilumanga.
Kiungo.
Hajafungua peke yake lakini tumefungua wengi.
Aya.
Cheki na
Muone huyu na cheki na
Na unajua
Ila mimi nitoe tu wito.
Kilumanga.
naongea kuhusiana na wekundu wa Msimbazi. Nipe hiyo wekundu moja kidogo.
Na hii niweke wazi kwamba wakati tunaanza
Sasa unataka na mimi nizigawe hapa hapa au?
Kila mtu ale moja moja.
Abdulrazak macho amemtoka. Hebu turudi kwenye script bwana.
Najua mzigo.
ambacho amekifanya kiungo mkongwe.
Wewe kiungo umeleta utata.
jamani, sikizeni, nikiwaambia nimempa tunu, nikiwaambia nimempa tunu na nyinyi mkiwa mnataka nini tena?
Kiungo bwana.
Basi.
Nini tena?
Mbona umeenda mbali sasa?
Kiungo unaleta utata.
Nimempa tunu bwana.
Juzi bwana ulisema tutafute pesa basi.
Sawa, turudi kwenye kilo jamani, kilo.
Cheki na Kilumanga.
Yaani asubuhi asubuhi kiungo amenipa hela, ameniambia kuna kilo. Kumbe kilo mwenyewe yupo. We nitakufikiria. Ngoja kwanza nizihifadhi.
Okay. Kumbe kwa jambo hilo.
Hujapolisi babu, tulia tulia tulia.
Basi nishaelewa. Mimi si ni mtu mzima, nimejiongeza.
Sawa, twende kazi mzee wangu.
Sawa. Twende na mnyama. Mnyama amefuzu kwenda hatua ya makundi, lakini anaozungumzwa sana ni sio matokeo, namna ambavyo Simba wamefuzu, soka ambao walicheza, kwamba wakucheza soka la kupendeza na vitu kama hivyo, lakini Simba wenyewe kupitia kwa mkuu wa idara ya habari ya wekundu wa Msimbazi Simba, Tunu, tuanze naye, tumsikie kwanza alichosema tu baada ya mchezo kumalizika.
Ndio. Tuanze na Ahmed Ally. Sawa, tumsikie alichokisema.
Nishasema watu wataendelea kutokuwa na furaha huku tunamtoa Al Ahly, wataendelea kutokuwa na furaha huku tunakwenda kucheza nusu finali. Hivi hivi Simba Sports Club, sisi wala hatuna mashaka. Mimi ndo mtu wa kwanza mwenye furaha kwa sababu timu yangu inatimiza malengo. Timu yangu ina alama 9 kwenye ligi kuu ya NBC. Timu yangu imeingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Timu yangu inakwenda kucheza African Football League Super League. Sasa nakuwaje na mashaka mashaka? Nitakuwa mchoyo wa fadhila. Timu yangu, timu yetu inatimiza malengo. Huyo Simba mwenda pole ndio mla nyama.
Haya, huyu ni Ahmed Ally, afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba, akizungumza na kuwa na matumaini na klabu yake kwa ujumla.
Na hiyo aliyoizungumza baada ya mchezo, alizungumza hata kabla ya mchezo akiwaambia mashabiki kwamba licha kwamba timu yao icheze vizuri, lakini ana imani watakwenda makundi na wataendelea kucheza hivyo hivyo tu.
Yeah.
Watu wanavyosema kwamba wacheze vizuri lakini watafika. Sasa tu jana baada ya mchezo wa Simba, maanake nilipata nafasi ya kuweza kupitia kurasa zote za wachambuzi hapa ndani.
Hii.
Nilipita kwa Jemedari, niliona alichoandika, nilipita pia kwa Wilson, niliona alichoandika. Sasa bwana, kwa kiungo mkongwe
Ameandika nini?
sijamzoea hivyo.
Iko wapi? Mbona mimi imenipita?
Kwani kiungo kajilipua?
Sasa baada ya mechi kumalizika ya Simba, kiungo aliandika ya moyoni kabisa juu ya timu ya Simba. Na pira gimbi ambalo alicheza jana. Sijui kama nitakuwa nimekosea kakaangu, utanisahisha. Lakini kiukweli jana baada ya mechi tu uliandika ujumbe mzito juu ya timu ya Simba na ukasema kama wataendelea hivyo walikuumiza sana.
Kwani niandikaje?
Tutapitia ujumbe wako.
Hii sio kama ndio hii. Ndio hii, si ndio?
Hebu isome.
Ameandika ni kweli mmefuzu makundi, hongereni. Ni kweli bendera ya Tanzania ipo juu.
Ndio.
Hongera kuandika historia ya timu mbili kwenye group stage ya CAF Champions League.
Ndio.
Ni kweli mmezoea hii hatua, sawa. Ni kweli kupata matokeo mazuri sio lazima kucheza vizuri.
Sawa, alafu hizo sawa zinawekwa za herufi kubwa ujue.
Sawa.
Lakini ya herufi kubwa.
Ndio.
Je, mnajua jinsi mashabiki wenu wanavyokuwa kwenye mioyo yao wakati mnacheza? Sasa rudini kuangalia mechi zenu kama hii ya leo, alafu angalieni group stage inakuja na African Football League nayo inakuja.
Ndio.
Mpo sawa?
Kamaliza. Sasa mimi kama nilimuelewa sawa sawa, ujumbe ambao alikuwa anaufikisha Simba ni kwamba
Na hiyo kabla hujazungumza kwako, kumbuka hiyo imetoka moyoni.
moyoni kabisa. Na
Kwa sababu mkia
Kwani
ndio maana nikaamua kuanza na kiungo mkongwe.
Buguruni. Mkia uko Buguruni.
hivi
Kuna sakafu alafu kuna kilindi. Kwa hiyo haya ametoka kwenye kilindi.
Mimi nafikiri mimi na swali.
Ndio.
Unasali kwa kiungo?
Nyie mnaosema ametoa moyoni. Yani, how do you guys know yametoka moyoni?
Yametoka moyoni kwa
Muulize Majidi sasa.
Kilindi, sakafu, how do you guys know?
sababu
Yaani
tunajua mkia uko Buguruni.
Siku zingine zote anatoa
walisoma katikati ya mistari, yani yale maandishi.
Unajua kwa nini nimesema hivyo jemedari? Kiungo ashakuwa kiongozi wa Simba. Kwa hiyo huwa anajiwekeaga mipaka ya kuizungumza vibaya hata kama Simba haifanyi vizuri. Lakini ukiona kafunguka,
Kwa hiyo hapo amezungumza vibaya.
Yaani kiungo alichokifanya ni kwamba na ametumia busara kwenye maneno ambayo mtu ukisoma kama ni mtu mzima na umesoma Cuba unaelewa anamaanisha kitu gani.
Amejaribu kutumia busara na kwa sababu yupo, na kwa sababu mwenyewe yupo kiungo mkongwe, mechi ya jana umeiona ile kupelekea uandike yale yote.
Muda hautoshi.
Abdulrazak anatiririka tu hata anajisahau kuangalia muda.
Ni kweli.
Muda.
Ila tumeanza kumchambua kwanza kiungo mkongwe na
Ni muhimu.
Na kwanza
unajua kina Jemedari, Wilson Oruma tumeshazoea. Ndio maana Abdulrazak kashtuka kaona kiungo leo yani ametoa ya moyoni. Sio maneno labda ni makali, yeye ametumia kiustaarabu fulani hivi, lakini mtu ukisoma ukielewa unajua kabisa kwamba
Kiungo kama Mo tu alikuwa na pressure.
mtaniua kwa pressure.
Jana anajua kabisa hakuwa vizuri.
Naombeni utulivu.
Kwa hiyo hii watu wa Simba huwa wanatumia mitandao kutoa maneno yao ya moyoni, si ndio?
Sasa
Of course, yeah.
Okay.
Wengine ndo wanautafutia umaarufu huko huko. Unajua tena.
Mwenyekiti wa Simba, mwenyekiti wa bodi au mwenyekiti wa yule wa
Mwenyekiti
Wa wanachama Mangungu.
wanachama, hakuna aliandika naye?
Mangungu. Mangungu sija. Hivi Mangungu ana Instagram eh?
Mangungu.
Nikuulize wewe.
Mimi sijui. Sijawahi kuona.
Saluti. Bwana.
Kitenesi, yani kitenesi.
Ndio kipi hicho?
Kitenesi wewe ukijui? Basi tu tukupeleke Mwananyamala hapo kuna mpunga kitenesi.
Mpunga kitenesi tena.
Ndio.
Nyewe bwana, hebu tuendelee kiungo. Tuendelee Abdulrazak na kiungo wako.
Ndio maana nikataka tuanzie hapo kwa kiungo kwa sababu kila mtu, wengi wao wachambuzi wote ambao nilipata nafasi ya kupitia kwenye yale ambayo waliandika, Simba haikucheza vizuri.
Ndio.
Na kiungo naye alikuwa na mtazamo wa namna hiyo. Twende katika mechi yenyewe namna ambavyo ilipigwa, Simba wamefuzu. Mtu anaweza kuwa anajiuliza kwa nini mnang'ania timu haicheze vizuri wakati timu imefuzu? Kwani target ni je, timu ingecheza vizuri afu ingepoteza? Ingecheza vizuri, yani Simba ingekuwa na umiliki wa mpira 90 na nini, goli moja bila Simba wametoka.
Ndio Chama karuka, chama mpira tena kwa kufanya hivi, hapo
Ingekuwaje?
Lengo hapo halijatimia.
Swali langu labda mimi kidogo kabla sijaanza kutoa maelezo yangu. Nimezungumzia Jemedari kaandika, ameandika Wilson. Kuna tofauti, yani sisi tulivyoandika kuna utofauti kweli katika sisi wote tulivyoandika?
No, kila mtu ana engo yake.
Ngoja mimi nipitie nianze ya nani? Ya Wilson hapa ninayo.
Ya Wilson Oruma.
Maana mimi nitaka kujua kwamba hivi utofauti wetu uko wapi kati ya sisi watatu ambao tuandika. Alafu ukishajua utofauti.
Wilson tumsikilize.
Hebu umeshaipata au na wewe bwana harusi vipi
Niko ameandika very poor performance. Mnyama kaingia group stage huku ametizama chini kwa aibu. Halafu kuna ule ushabiki wa kishamba, nahodha John Bocco kurushiwa makopo ya maji baada ya kukosa goli. Dakika chache baadaye unashangilia baada ya kusababisha goli. Huu ni ushabiki wa kizamani mno. Ameandika Wilson Oruma.
Okay. Ya Jemedari
Ila ya Jemedari ya mwisho au ni ipi ambayo kwa sababu ya mwisho anasema tunapaswa kuipa heshima stahiki Simba.
Jemedari anazo nyingi naye kaziandika.
Hiyo ya leo, hiyo ya
Yes, ya leo.
Hiyo ya leo.
Yeah.
sema yani ya jana kabla ya kumaliza mechi.
Anasema kabla ya yani baada ya mechi tu kuisha.
Yeah.
Yeah.
Kuna hii ya Simba imeingia makundi ya Champions League kinyonge kuliko wakati wowote katika maisha yake.
Ilikuwa ya kanuni.
Sasa umeona maandiko yote hayo. Alafu ya kwangu uliyasoma mwanzo. Hebu sisi tukuvae viatu vya yule shabiki wa Simba aliyekuwa anaiangalia ile mechi jana. Tukubaliane kwa pamoja. Do we think ile mechi ilikuwa inavutia kwamba unaona kama hawa watu wanatafuta kitu?
Ukiangalia tu
kama zoezi.
Sasa hapo picha inayokuja ni kwamba tunarudi kule kule ambako mashabiki walikuwa wanalalamika toka awali.
Ukiangalia tu. Si unaona? Ndio maana nikasema
Kwa hiyo mnakubaliana na wale mashabiki.
So neno langu la kusema kwamba mashabiki wanaangalia ile mechi huku wakiwa na kimuhemuhe. Sio, umeelewa? Maana hata ile of course kuna ushamba ulifanyika mwisho kupiga kutupia nini makopo John Bocco. Ule ni ushamba wa hali ya juu sana. Na kitu cha kwanza Simba ambacho unaweza ukafanya ukaonekana kama wewe ni mkubwa, zile footage zipo.
Yes.
Ziko zile footage.
Ndio.
Hivi ule shabiki ambaye alikuwa alifanya vile huwezi kumuona kuna zile footage.
Na sio mmoja kwa sababu makopo yalikuwa mengi.
Na sio mmoja, sio wawili, sio umeelewa?
Yalikuwa mengi.
Unamchukua mmoja unamchukua
Obviously akipatikana mmoja au wawili alafu wao sasa wanaweza wakataja wenzao.
Sio kutaja tu wenzao. Ukipata huyo mmoja, wawili, watatu, basi huyo kuona mechi ya Simba inakuwa ni kazi. Mwingine hataweza kufanya. Yaani ile kupata nafasi ya kuja kuingia uwanjani ni kazi. Mwingine hataweza kufanya vile. Yule ni captain, samahani kwa kuanzia huku nyuma. Yule ni captain, tunamwona wengine watangazaji wengi wanamuita the living legend. Amefanya makubwa sana kwenye timu.
El Capitano.
Umri unaposogea kuna vitu vingine vinapungua, lazima tukubaliane.
Yeah.
Lakini heshima yake itaendelea kubaki pale pale. Unasema damu, huyu bwana akatufanyia moja kwenye zama ambazo amekuja hapa, ameweka ufalme wake misimu mitatu minne, yeye ndio mwamba hapa. Pasipokuwa yeye, ina maana usingeweza kutaja huo mwamba.
Hivi mashabiki walifanya vile ni kutokana na performance mbaya ya timu nzima ama kwa Bocco peke yake?
Hilo moja. Ni chuki, ni chuki. Mimi to me nasema ile ni chuki kwa John.
Kwa peke yake John.
Na kwa sababu sijaona kama mara ya kwanza John anazodolewa vile. Sijaona. Kwa hiyo
Haiwezi kuwa message ya kwa John kwamba inatosha upumzike.
kwani nikuulize swali moja. Kwani niulize swali moja. Performance kwa mfano ya kiungo kama Clatous Chama ambao kuna siku unasema performance kubwa. Kuna wakati unaiona. Hujawahi kusikia
Haionekani.
Haipo. Hata jana pia.
anatukano.
Hata jana pia.
Unajiangalia angalia, hujawahi kusikia mtu anatukano wangapi? Jana haikuwa siku nzuri kwa Fabrice Ngoma.
Sana.
To me naiangalia, niko naangalia mpira, haikuwa siku nzuri kwa.
Yeah. Hata kwa Chama.
Lakini toka amekuja Fabrice, kila akiingia ndiye mchezaji ambaye anadictate tempo ya timu na kuweza kuisaidia timu. Jana hakuwa yeye. Si umeelewa?
Na Mkongo, sorry kuingilia hapo.
Alright.
Unajua kwa sababu nilikuwa Chamazi. Yes, nilikuwa Chamazi. Na unajua wakati anaingia John Bocco kwenye stand, mashabiki jina ambalo walikuwa wanaliimba, kwa maana mchezaji ambaye alikuwa anamtaka aingie kiwanjani alikuwa ni Moses Phiri.
Moses Phiri.
Sawa. Yes, Moses Phiri alitajwa sana pale jukwani. Lakini substitution ya mwalimu ilikuwa kuingia nahodha John Bocco.
John.
Sio? Pasi nzuri sana ya Chama Clatous, akashoot lakini alipiga wide. Sio? Ndo hayo makopo yalianza kurushwa.
Yakaanza ku
Yes. Makopo yalikuwa mengi sana. Mpaka Chama unajua alikwenda kwa mashabiki kama jamani, tulieni.
Mm.
Yes, tulieni. Just cool down. Unaelewa? So hiyo moment ndo nilikuwa nataka upate hiyo picha.
Sawa.
Yes.
So umeona sasa. Of course kuna siku ambazo zinaweza kuwa sio siku nzuri. But this is mfululizo wa performance ambayo inaonekana kila mashabiki wanavyoangalia mpira, mashabiki wa Simba, hata sisi tunaoangalia tukifanya analysis, unaona kuna pressure tu, pressure kubwa. Unategemea kitakafanyika kitu hakifanyiki. Kitu kizuri hakifanyiki. In reality, ile tempo ya game ya Simba ya jana, ukianzia wanapofanya build up mpaka kufika katikati mpaka kwenye final third, unaiona iko vile vile. Haiwezekani tempo ikawa moja tu kwenye game. Tempo moja, unatoka kwenye build up unakuwa na tempo slow, unaingia kwenye midfield uko slow, unakwenda kushambulia uko slow. Sio, umeelewa? Opponent kama yuko fast na anataka kitu, anajua mguu mmoja ni stage, mguu mmoja ni step kuingia kwenye group stage, unafikia atakuacha? Ana mabao mawili, medraw, anajua hapa mimi nikipata goli naweza nikakaa kwenye eneo langu. Na hata baada ya mechi ukisikiza walipokuwa wanazungumza wachezaji wa Power Dynamos, wanasema it was very easy game for us.
Yeah.
Very easy game. Sio easy game, unajua sometimes unaweza ukawa katika mazingira umecheza vizuri lakini ukafanya kosa moja ukafunga. Kama kosa walilofanya own goal walilofanya Power Dynamos. Lakini mwisho wa siku unasema is that performance ya timu ambayo inakwenda kushiriki kwenye Football League inakuvutia? Unaiangalia katika mazingira ya kawaida, sawa. Na ndio maana nikasema of course unaweza ukawin pasipo kucheza vizuri, but is that performance ambayo unasema kwa timu kubwa inakwenda kucheza ukasema hii ni performance ambayo ina reaction ya mechi zinazofuata. Unakutana na timu gani mbele? Al Ahly, unakwenda kwenye group stage.
Hauwezi kucheza kama Young Africans au timu nyingine yoyote. Sijui umeelewa? Sio kwa sababu hapo utasema kwamba ucheze kama Yanga, huwezi kucheza kama timu nyingine.
Sawa.
Simba walikuwa wameset standard yao. Ukiangalia mechi ya Simba na Al Ahly for instance ambao walishinda goli 1-0 hapa. Win with swags. Unajua? Ile ni standard ambayo walikuwa wameset wao. So this time around mashabiki wake wanalia hata kama wanashinda hiyo standard walikuwa wameset haiko.
Hivi toka waanze kulalamika mashabiki wa Simba mpaka leo hii, kiungo naye ameanza kuzungumza kwa upande wake. Jemedari ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa hutaki kuamini hilo, yani kwamba ulikuwa pamoja na wale mashabiki ambao wanasema kwamba, yani wale mashabiki ambao wanalalamikia Simba kwamba wanacheza vibaya, wewe ulikuwa unaungana nao, si niko sawa?
Mimi siungani na washabiki wanaotaka mwalimu afukuzwe.
Lakini kwa Simba kucheza vibaya unaungana nao?
Si kitu kinaonekana wazi.
Simba ichezeje? Simba ichezeje? Lawama zimekuwa nyingi.
Mimi nasema
kama
watu naopingana nao mimi
ndio
wale ambao wanataka mwalimu afukuzwe,
wanaodhani kwamba shida ya Simba is more mwalimu kulikoni kitu sehemu nyingine yoyote.
shida ni mwalimu,
Shida ya Simba iko wapi? Kwa sababu Simba ikifanya vibaya obviously lawama zitaenda kwa mwalimu moja kwa moja.
Iko kwa wachezaji.
Wachezaji kinamna gani?
Unajua anachokisema maestro hapo, tempo kubadilika kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Hii ni misingi wachezaji wanaambiwa, wanafundishwa. Haimchukui mwalimu kuingia kiwanjani kwenda kutekeleza. Yaani unajua tunapokwenda kuitengeneza timu ile pre-season watu wanaiona kama kitu cha mchezo. Lakini ndio eneo ambalo wanatengeneza wachezaji, matenki ya wachezaji yanawekwa mafuta. Yaani kwa maana kwamba tunatengeneza kwa wachezaji ambao utakwenda kutumia kiwanjani.
endurance
Ndio utakuwa na uwezo wa kwenda juu na kurudi chini. Ndio utakuwa na uwezo wa kufanya slide, wa kuruka, kufanya execution ya mambo yote ya kiufundi na kukamilisha mbinu kiwanjani. Unapaswa kutengeneza utimamu wa mwili. Uko sawa sawa, ndio maana unapimwa, unaonekana uko sawa na nini, tunakutengeneza sasa. Kwa kile kipindi huwa ni kipindi muhimu sana sana sana. Sawa. Niliwahi kusema huko nyuma Simba hawakukipata kile kipindi ipasavyo. Kwa sababu Simba walikwenda kwenye pre-season kwa mafungu na mwisho wa siku mwalimu pia naye aliondoka akajitengenezea fungu lake na yeye akaenda akarudi. Bado wana struggle. Pia muda ambao huu tunawahukumu sasa ni muda mfupi tangu wamerudi kutoka kwenye hiyo pre-season. Sawa, kwa sababu hii ni mechi ya pili ya Champions League, lakini ligi wamecheza mechi 3.
Ndio.
Sawa sawa, eh?
No.
Wana mechi 5 za kimashindano tangu wamerudi. Sawa.
Kama tukiplus na zile za ngao.
Yes, tutaweka na za ngao mechi mbili.
Mechi mbili.
Mechi mbili. Kwa hiyo wana mechi 7 za kimashindano. Si ndio? Haya, tunaashumu kwamba walirudi wakiwa wako vibaya, hawajaunga. Si ndio maana baadhi ya watu hata huyu Fabrice Ngoma kuna mechi za mwanzo zote alikuwa hachezi. Kwa sababu yeye na Chama ndio katika wachezaji group la mwisho lililokwenda Uturuki.
Uturuki.
Sawa, hawakuwa kwenye saa. Jiulize Chama alikosa kwa sababu gani? Ni vitu vya kawaida kawaida tu ambavyo vitu ambavyo havikuwepo yani kwenye mpira. Haturudi mimi kwa nini na walaumu wachezaji? Sawa. Kuna eneo halitaki mwalimu aseme hapo kimbia. Mwalimu hawezi kukaa pale kiwanjani akawa anakuambia kimbia sasa hapo. Fanya hivi. Ile inatoka kwako wewe mchezaji. Mwalimu hawezi kumwambia Chama kila saa kimbie. Kakabe kimbia hapo. Sasa kwa nini? Kwa nini wewe upo? Na hii ni kazi yako wewe. Yaani kuna wakati reaction inatoka kwa wachezaji wenyewe. Watu walichukia kwenye mechi ya Coast, si ndio? Watu walichukia kwenye mechi ya Dodoma. Na Simba wameshinda kwa sababu hawaoni kujitolea. Jana hivi kuna mtu ameangalia mechi ya Singida, eh? Wamefungwa. Lakini ungeweza kuwaona Singida wanapapalana kiwanjani, anagombana na mtu, anaenda na mgonga, anakimbia, analala naye. You can't see it kutoka kwa wachezaji wa Simba. Huwezi kuiona kabisa. Yaani wao wanacheza mpira kama draft tu. Mmoja mmoja apokee, ampasie yule. That's not football.
Kifadha hiyo ni.
Sawa, football inataka kujitolea kiwanjani. Na hii haiko kwa mwalimu, haitoki kwa mwalimu, hii inatoka kwa wachezaji. We have to talk to wachezaji kwamba nyinyi hamjitolei vya kutosha. Na sio Boko. Boko hakucheza mechi nyingi hapa. Kwani Simba ilikuwa inachezaje? Kulikuwa na tofauti na jana alivyoingia John?
Hapana.
Simba ndo ile ile tu. Ndio maana mimi nawaona washabiki nao kama wamechanganyikiwa hivi. Kwa sababu Boko hayupo siku zote. Msimu huu Boko hachezi mara nyingi. Hata mwaka jana, msimu uliopita, Boko alikuwa anakataa kucheza mechi kwa sababu ya mashabiki hao. Alicheza mechi chache akafunga goli 10. Wale waliokuwa wanacheza the same performance.
Sawa. Sawa.
Watu wanataka kuhamisha vitu.
Tutakuja kuendelea kuhusiana na hili mwanamichezo. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye Sports HQ ya EFM.